Mimi na Mishemishe ni mtu na mpendwa wake. Mimi na Mishemishe ni mtu na bebi wake. Lakini Mishemishe hii inaweza ikawa ni safari yako ya wewe kuondoka duniani hapa. Sawa, ni vizuri kufight, ni vizuri kupambana, lakini pia hizi mishe ambazo tunazipigania pengine ndo njia. Na popote ulipo mwanadamu, basi kifo unacho. Siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 5 za mwezi wa 7 mwaka 2024, majira ya saa 12 kuitafuta saa 1, tulipokea taarifa za masikitiko kidogo. Nowadays rest in peace zimekuwa ni nyingi sana zaidi ya congratulations. Okay? Na hili swali nililiuliza hapo juzi juzi, tukawa tumepata mzee ambaye alitufafanulia hapa Alobo Vibes TV, lakini baada ya kuzipata taarifa ile jana tulishindwa kufanya chochote kitu. Na siku ya leo ambayo ni tarehe 6, tumewasili kijiji cha H ya 3 huku kwa producer Tusei, ambapo wasanii wameungana na kwa kitu kimoja kufanya wimbo wa kumwenzi aliyekuwa producer mkubwa, aliyewatoa wasanii wengi, aliyewapa majina wasanii, ambaye anafahamika kwa jina la Sosi Production. Huyo ni producer Sosi ambaye alituacha siku ya jana. Lakini ajali ambayo ilitokea jana ilikuwa na viulizo vingi kwa kuwa kila mtu ana taarifa zake. Mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawajafahamu kuwa kwenye ajali ya jana, sawa, walifariki watu wangapi na ajali ilikuwa imewahusisha watu wangapi. Lakini hapa nimempata ndugu yetu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Swaga Boy, na ametueleza kadri ya uelewa wake au kadri ya ufahamu wake ulivyo, kwa kuwa yeye amedai alikuwepo hospitalini ambapo mwili wa marehemu Sosi ulifikishwa pale, na kuna taarifa ambazo alizipata na ameongea hapa Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na yule ambaye yupo nyuma kamera anaitwa Msanuaji, mzee wa kusanua mafaili popote yalipo na kuyasakua, na mleta kwenu Swaga Boy. Kabla ya yote tunatamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Medi TZ aka Swaga Boy, hilo ndo jina maarufu yani.
Okay. Kwanza poleni sana kwa msiba.
Ya, tushapoa ndugu yangu, shapoa yani. Japo majozi kidogo yanatulengalenga lakini ndo hivyo tena.
Okay.
Ya.
Sawa, mimi natamani kujua kutoka kwa Swaga, sawa? Sosi Production, sijui Sosi Production au tuseme producer Sosi, sawa? Alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Ya, tuseme yani ni kama ndugu. Ni producer, alikuwa producer wangu. Kama mimi naitwa Swaga Boy kwa leo ni kwa ajili ya huyu jamaa. Huyu jamaa amenifanyia vitu vingi na mimi nimefanyia vitu vingi. Tumefanya vitu vingi of course. Kwa sababu aisee, nikikumbuka mbali mpaka nasikia kulia fulani hivi, kwa sababu nikikumbuka matukio yake, jamaa alikuwa mtu wa watu, alikuwa mcheshi kadiri na gisi ninavyozoea watu wengine tunaofanya nao kazi. Yeah.
Mara ya mwisho kuonana na Sosi ilikuwa ni lini?
Yeah, ilikuwa tu juzi kati tu hapa. Kwanza ilikuwa tena ikiwezekana hii wiki ndio ilitakiwa tena nifike kwake, kwa sababu tulikuwa naongea naye ambaye anatakiwa kuna kazi fulani tufanye. Kwa hiyo ilikuwa nataka nifanye, kuna ngoma fulani nilikuwa nataka nirekodi. Sasa nilikuwa na lengo langu nishirikishe maproducer watatu akiwemo Speed Beat, Sosi na Mbale kama unafahamu Mbale. Yaani kila mtu achukue na sekta yake kwenye hiyo ngoma. Tulikuwa shapanga kila kitu, ngoma nishakamilisha, lakini ndio hivyo tena, Mungu akupenda na ameshatangulia mbele ya safari.
Nini ambacho unakikumbuka au neno lipi la mwisho ambalo nalikumbuka kutoka kwa Sosi ambalo alilitoa kwako kama ushauri, lakini pia kama mwanga kwenye safari yako ya muziki?
Da, kitu ambacho nachikumbuka tu, aliniambia nipambane, nisichoke, nisi give up, nipambane. Kwa sababu kila muda nilikuwa naye jamaa. Unakumbuka kuna kipindi nilisafiri nikaenda nje ya Tanzania kidogo, nilienda msibani maana dadangu aliweza kufariki, ikabidi niende pale. Ambaye alikuwa namgea mke wangu hela ni yeye. Naongea naye, bwana vipi, kama vipi shemeji yako msawazishie hela hapo kidogo. Anaelewa, nampelekea simu maana simu yake ya mke wangu ilikuwa imeharibika. Pelekea simu inakuwa kama hivyo. Yeah.
Poa, mimi natamani kujua pia upande wa Swaga, wewe taarifa za Sosi kutuacha ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Ase, taarifa ni kama vile kitu cha kushtukiza. Sijapigiwa simu, Mbali nilifika kwenyewe eneo la tukio tofauti na pale alipofanya ajali. Kwa sababu mimi nilikuwa studio kwa producer anaitwa Tusei, tukawa tumeagana naye, ilikuwa mida ya saa 12 kuelekea saa 1. Nikawa narudi zangu nyumbani na kibaskeli changu, tunarudi ile narudi tu nafika maeneo kwa Nyago, ndio nikasikia kuna mziki, nikakumbuka da, jamaa kuna kipindi aliniambia nisikose kuja kwenye happy birthday ya mtoto wake. Ya maana alikuwa na happy birthday jana yeye Nyago. Nikaona nimeshachelewa, kabidi niwaishe chapu nyumbani, maana akaa G1 hapo. Ikabidi niwaishe ili mradi nibadilishe mavazi, ili mradi nije kwenye sherehe. Ila nafanya chapu chapu, naanza kimbilia masaa tena ilikuwa ya Gandhi. Nikabidi nibadilishe chapu, nishamaliza, nikasema da, nikienda baskeli hapa nitachelewa. Kwa ikabidi nichapulishe bodaboda, kwa sababu bodaboda zenyewe zinapaki pale hospitalini pale. Ila nataka kuchukua boda, nasikia mtu anaongea eti Sosi kafariki, amefanya ajali. Nikawa nimeshtuka. Nikawaia kwanza pale pale hospitalini. Kweli nikamkuta rafiki yake mmoja anaitwa Hasani, ndio tulikuwaga watatu, Hasani, mimi na yeye Sosi. Nikamwona mke wake. Mke wake ndo akaniona akaanza kulia tena. Eti Sosi ametuacha. Da!
Mke wa Sosi.
Mke wa Sosi mwenyewe. Muda ukanikatika, ni kila kitu, akili kavurugika. Yaani kuwaza kama jana kulikuwa sherehe, nikapita na sahau muda huo huo. Ikabidi tuchukue bodaboda tukampeleka mpaka nyumbani. Toka nyumbani kwake mida ya saa 3, maana akaa zone ya 8. Alikuwa akaa zone ya 8. Kutoka kule mida ya saa 3.
Ulichukua bodaboda kumpeleka nani nyumbani kwa Sosi?
Tulimchukua, yani tuchukua bodaboda kumpeleka mke wake. Tukawa tunampeleka nyumbani, tukakaa pale toka mida ya saa 3. Ya mpaka gisi kamanda wa sungusungu alivyoleta simu yake, tukaikagua, tukakamkabidhi. Tukaona muda umeenda, ikabidi nirudi kwanza nyumbani kama hivyo. Yeah.
Sawa, na jambo lingine ambalo mpaka sasa halijawa na mwanga, okay? Watu wengi wanatamani kujua ajali ilitokea eneo gani na ilikuwaje ajali ikatokea?
Ni kama kitu, yani kama vile kisukumizi fulani hivi. Maana nikikusumulia ajali ilivyotokea, da, mwenyewe unaweza ukashangaa. Pa unajiuliza basi mtu sangejikwaa basi azimie kwa muda huu. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa kazini, alikuwa anafanya kazi. Mida jioni jioni anaacha watu studio, akaaga tu anaenda kuna kitu anakichukua ya. Akachukua baskeli akawaisha. Akaona baskeli kidogo itamchelewesha kwa sababu kuna watu wanamsubiri. Baadaye ile kuacha baskeli akachukua bodaboda akameenda, walikuwa yeye na bodaboda. Ndio akakutana na jamaa fulani hivi, alikuwa mwingine bodaboda alikuwa anapeleka unga Makere. Ile kukimbia vumbi, akataka kukimbia vumbi bodaboda mahali alikuwa anampeleka. Ile kukimbia si ndio akajikuta wameingiana, ndio akapigana mpasuko baba.
Okay.
Yaani wote hapo hapo wakawa wamefariki, ila yeye alienda kufia hospitalini. Ila wengine wawili hapo hapo wakawa wamekufia hapo hapo. Yeah.
Mimi hapa ni kama sijapata mwanga vizuri, sawa? Umedai wawili walifariki pale pale, lakini Sosi yeye alienda kufia hospitalini, sawa? Na umedai hapo sababu kubwa ilikuwa ni bodaboda wote wawili walitaka kukimbia vumbi. Walitaka kukimbia vumbi ya nini? Ina maana kuna gari ambayo ilikuwa mbele yao ambayo ilikuwa inatimua vumbi na waligongana. Mmoja alikuwa anatokea wapi anaelekea wapi, mwingine anatokea wapi anaelekea wapi, lakini pia ajali ilihusisha jumla ya watu wangapi? Ina maana hizo bodaboda mbili walikuwa wamebebanaje?
Ya bodaboda mmoja alikuwa amepaki unga, alikuwa amebeba tu unga. Ya, alikuwa anaenda Makere. Na ndio alikufa hapo. Na bodaboda ambaye mwingine alikufa ndio yule alikuwa anambeba, ndio alikufa naye hapo hapo. Ya ajali ilifanyika zone ya 8. So yani sasa alikuwa anatoka kama vile anatokea getini, wanakuja huku juu. Na wenyewe walikuwa wanatoka, huwa unga alikuwa anatokea huku kama huku store, ya alikuwa anatoka kambini anaelekea wapi? Makere. Pale pale fika tu pale zone ya 8 tu pale wakawa wamefanya hiyo ajali. Yani kuna gari ambayo ilipisha tu. Yeah.
Gari ilipisha, palikuwa na vumbi au vipi?
Yeah, yani kulikuwa vumbi nyingi sana kwa sababu gari ilipita afu ikawa imeachia, unajua barabara zetu hizi hamna lami. Kwa ile vumbi ikawa ile nyingi. Sasa yani wakawa kama vile wanakimbia vumbi, yani wakawa kama vile wameziba macho. Unajua kitu kikitokea kinaga formal. Yani ikitokea kinatokea tu. Hata kwenye hakuna, hata kwenye lami ajali zinatokea na ndo barabara nzuri. Yani kitu fulani kama kisukumizi fulani tu akieleweki, hii ajali imetokeaje mpaka ikawa hivi, sio kwamba wamegongwa na gari, yani kama hivyo yani. Yeah.
Mimi nitoe pole sana Ya, poleni sana.
Asante sana. Shapoa.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.